Naam, tusonge mbele mtazamaji. Inadaiwa kwamba asilimia kubwa ya wafugaji wamevuka mpaka na kukimbilia mataifa jirani kama vile Sudan Kusini na Uganda, wakisaka malisho na chakula kufuatia kiangazi kinachoshuhudiwa kaskazini mwa taifa. Waliosalia wakisalia pia na mahangaiko makubwa, huku juhudi za usaidizi zikiwa ni finyu mno. Hamza Yusuf yupo Turkana kutathmini athari za ukame na anatueleza zaidi. Naam mtazamaji, tunaonya kwamba baadhi ya picha hizi ni za kusikitisha.
Iwapo nafsi yake changa ingeweza kuzungumza, huenda swali lake lingekuwa moja tu: atapata lini cha kutia kinywani? Mtoto huyo ana umri wa miezi 4 pekee, lakini tayari amejipata katika ulimwengu usio na huruma, akishiriki meza moja na watu wazima wanaohangaika kutafuta chakula. Hapa ni Loima, kaunti ya Turkana, ambako wakazi wamepoteza mifugo yao kufuatia ukame wa muda mrefu. Miongoni mwao ni Ekolong Eligan, mama wa watoto watatu kutoka kijiji cha Chelibat. Analazimika kugawana matunda ya mti pori na wanyama. Amesalia na mbuzi wake moja baada ya kupoteza wengine sita kwa ukame.
Perene ya kakoro.
Sasa nifanye nini ilhali sina njia nyingine? Hivi ndivyo tunavyoishi hadi mvua itakavyonyesha. Nimesalia na mnyama huyu mmoja pekee, nami sitakubali afe.
Edong abona right one.
Kilomita chache kutoka hapa tunakutana na mzee David Aro mwenye umri wa miaka 50. Malisho ya mifugo wake wachache waliobaki yamekuwa ni vipande vya makaratasi.
Mvua naendanga karibu hata mara tatu kwa pande. Kosa vile ni mbuzi alikosa, mimi ilikosa vile ni utapata chakula wapi, akapatia mbuzi.
Anasema hajawahi shuhudia janga kama hili katika maisha yake, kwani alipoteza mbuzi 70 wakati huu wa kiangazi.
Hii kankasi vile naendelea hivi, mvua haonekani, sasa hata hii atapotea. Sasa najaribu kupatia patia hii karatasi akule kule, kisha naisha.
Kando na ukame, mifugo wake wameanza kuugua ugonjwa unaosababisha kufura sehemu za mwili. Hana uwezo wa kumudu gharama za kununua dawa wala hajui ni ugonjwa gani. Anahofu kuwa huenda ugonjwa huu ukasambaa zaidi. Wakati mahangaiko hayo yakiendelea, shirika la Msalaba Mwekundu au the Kenya Red Cross linafika eneo hili kwa haraka. Timu inayoongozwa na Oscar Okumu na Rukia, wasimamizi wa shirika hili katika eneo la North Rift, inaanza kwa kutambua watoto walio katika hali hatari.
And if you look at the data that we received just last month of January, it's indicating that Turkana County has one of the leading sub-counties with the GAM rates at 54%, which is very, very high beyond the normal GAM rates that we are expected to work with. So with that, then the children are exposed to very dire situations of malnutrition cases, including the pregnant and lactating women.
Hatua hii inazingatiwa kutokana na kumbukumbu chungu za mwaka 2022 na 2023 ambapo watoto kadhaa walifariki baada ya ukame kushuhudiwa katika eneo hili. Anaonya kuwa hatari ya kupoteza watoto hawa tena ni kubwa mno na mahitaji ya dharura yanahitajika mara moja.
And with that, then it tells us that within the next 2 months, if we don't act fast, then we might find these counties going all into the serious phase of this particular drought.
Hata hivyo, shirika hilo linasema haliwezi kufanya mengi kama ilivyokuwa awali kutokana na kupungua kwa ufadhili, hali iliyolazimu kupunguza operesheni zake za dharura.
And with that, then it puts us in a bad space whereby with this reduced funding, we are not able to reach to the maximum that we are supposed to reach to. And that's why I'm mentioning that the donor funding has reduced and thus affecting the numbers that we can reach. And this is extending to the health facilities. They are not able to reach their maximum because of the stockouts.
Watoto wachanga na kina mama wajawazito leo hii wanapewa angalau uji ili kuwasaidia kwa siku chache. Wengine wanaonekana kung'ang'ania vipande vya chakula kilichoanguka, aghalabu kutia chochote kinywani. Hii Ndio taswira halisi ya mashinani kaunti ya Turkana. Baada ya hali ya ukame kuzidi, baadhi ya wakazi wameamua kuvuka mpaka na kukimbilia mataifa jirani.
Kijiji hiki cha Lokitokrion, eneo hili la Loima, bila shaka imesalia mahame kwa sasa. Wenyeji wanaoishi katika sehemu hii wamevuka mipaka hadi mataifa ya Sudan Kusini, Ethiopia na Uganda kufuatia hali ya kiangazi ambayo inashuhudiwa katika sehemu hii.
Chifu wa kijiji cha Loiyamen anasema uhamiaji huo ulisababishwa moja kwa moja na ugumu wa maisha.
Wameenda upande wa Kakuma, wengine wameenda upande wa Letea, yani area upande wa Sudan, wengine wameenda upande wa Uganda, that is the Lokiriama side, Lorengippi, this area for to look for pasture.
Na wakienda huko Southern Sudan na Uganda hawaleti uzito kwa hiyo nchi, si kunakuwa na ile conflict hapa na pale,
Itakuwa na conflict ya kupigana kwa sababu ya nyasi, kwa sababu ya maji, kung'ang'ania malisho.
kung'ang'ania ile malisho.
Wakati hayo yanajiri, serikali ya kaunti ya Turkana bado haijatoa mwelekeo wazi wala mpangilio madhubuti wa namna ya kuwafikia mamia ya wananchi wanaokabiliwa na hatari ya njaa. Hamza Yusuf, KTN, Loima, Turkana.
Naam, tusalie katika taarifa sawa na hiyo, ila kwenye kaunti